Nataka uangalie video keenly uone venye na trade, alafu mwisho nitakwambia kitu hapo hivi, hii itakusaidia. So as you can see, unaweza dhani market ni even ukiangalia, but mimi na trade odd. Nitakwambia the reason why na trade odd. Na ukiangalia I'm waiting for the entry point iappear, alafu ndo nifanye nini? Ni trade. Siwezi enda kutrade kama hiyo entry point haijappear. Na stake yangu nimetumia hapa ni 5 USD venye unaona. Nataka niende run mbili then nikushow. Bado mpaka sasa hii the entry point is appear. So that's the reason why sija trade. So I'm waiting for the entry point to appear. Yeah. And it has taken some time. Imeappear. So hii ni run. So wacha tuangalie na trade odd. Unaona nimepata 4.26 kama profit. So nataka niende kama run mbili alafu nikushow kitu. Hey, ina take some time but you need to be patient hapa hivi. Lazima kuwa patient na I'm hoping for the best. This is the last run ambayo ime the same digit. Hapo ndo profit imetokea. So this is what I want to tell you. Unaona vile nimetrade hivi, the same strategy yenye nimetumia hapa. That is the same strategy nilitumia kudevelop under 8 Pro bot. Ni bot yenye inangoja the entry point iappear the way inafanya hapa, alafu ndio ina make trade. Yeah. Kama hiyo entry point ijappear, that bot haiwezi fanya nini? Yes, make trade. Alafu kama umeweka unaenda 3 runs, hizo ndo 3 runs itaenda, alafu ina stop yenyewe. Na kama umeweka ni 1 run, itaenda tu hiyo 1 run i stop. So iko na mahali unaweka number of runs, alafu iko na mahali unaweka entry point, alafu yeah. Kitu unafaa ufanye ni ku analyze the market, that's the first thing. Alafu ujue venye unapata entry point from there. Yeah, analyze the market, alafu ujue venye unapata the entry point. Hivyo tu. Now you can trade with the bot very comfortable. Yeah.